Tuangazie soka. Soka tunaangazia timu yetu ya taifa Harambee Stars. Tuliweza kushuhudia mtazamaji, kocha Engin Firat akiweza kutaja kikosi ambacho kitakuwa kinashiriki katika mashindano mtazamaji ya kuanzia Juni 11 hadi 18 kule Mauritius mtazamaji, na baadhi ya nyuso mpya ambazo nilipendezwa sana binafsi kwamba ziliweza kuorodheshwa katika kikosi cha Engin Firat ni Boniface Omondi ambaye ni winga mtazamaji wa Gor Mahia. Mlimtizama wakati wa debi la mashemeji alifanya mambo, hata hivyo debi hilo akipoteza mtazamaji. Mwingine ni kipa matata Brian Bwire kutoka katika kikosi cha Wanamvinyo Tusker mtazamaji, na bila shaka ni kikosi ambacho kimeweza kinaingia kambini kuanzia tarehe 5 mwezi Juni mtazamaji, na wanatarajiwa sasa kusafiri Juni 10 mtazamaji kule Mauritius, na watakuwa wanapambana na wana Mauritius, Pakistan mtazamaji, sawia bila shaka na wana Djibouti mtazamaji. Baadhi ya wachezaji wengine ambao wameweza kujumuishwa kikosini mtazamaji ni Simon Masaka Sofapaka, huyu anapiga katika klabu cha Sofapaka, na wataje ni wachezaji wapi ambao Engin Firat ameweza kuwajumuisha katika kikosi chake. Kevin Luke Otala mtazamaji kutoka Kariobangi Sharks, kunaye Charles Ouma ambaye anachezea klabu cha Kenya Police, kunaye Moses Shuma ambaye anapigia klabu cha Kakamega Homeboyz. Mbona ni msahau Robinson Kamura ambaye anacheza klabu cha Kakamega Homeboyz mtazamaji, na mkumbuka wakati huu akipiga na kutamba vizuri katika klabu cha pale AFC Leopards mtazamaji. Ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamehusishwa humo ndani, lakini kando pia na wachezaji kunao wachezaji wazoefu ambao wamehusishwa humo ndani mtazamaji, akiwemo Michael Olunga ambaye ni pale mchezaji pale mshambulizi hasa mzuri katika kikosi cha taifa. Unakumbuka hivi majuzi aliweza kutuzwa kama mfungaji bora katika ligi hiyo ya bila shaka kule Qatar mtazamaji, akiweza kuibuka bora kule kimabao mtazamaji, na hata kutuzwa katika klabu chake cha Al Duhail, na pia aliweza kuwaongoza klabu hiyo mtazamaji kuweza kutoa ubingwa katika ligi hiyo ya kule Qatar mtazamaji. Wachezaji wengine ambao nimeona kwamba pakubwa wamehusishwa ni yule Daniel Sakari ambaye anapiga katika klabu cha Tusker, left back mzuri zaidi mtazamaji, na baadhi tu wachezaji ambao tunahisi kwamba iwapo kikosi hiki basi kitaelekea Mauritius, tunatarajia kwamba basi watakuwa wanaweza kutoa ushindi dhidi ya bila shaka wanaopambana nao mtazamaji, na pia yatakuwa maandalizi mazuri kwa ajili ya kikosi cha Harambee Stars kuweza kushiriki mtazamaji mashindano ama michezo za kufuzu kombe la dunia mtazamaji, ambayo yataweza kuandaliwa mwishoni bila shaka mwa mwaka huu mtazamaji. Haya, tuangazie soka la kinadada sasa, tuone mambo yako vipi bwana. Kinadada pia nao wanaweza sukuma ngozi I see. Haya, katika makala bila shaka kama wakala wa kwanza ni kwamba shirikisho la soka nchini FKF likiweza kushirikisha ama likiweza kushirikiana na shirikisho la soka duniani FIFA wameweza kuzindua mpango wa soka la kinadada ili kuwapa wanasoka kinadada kutoka mashinani hadi kitaifa mtazamaji mbawa zaidi za kupaa na kuweza kueneza injili ya soka mtazamaji. Na wiki hii waliweza kuzindua mpango huu katika uga wa Kasarani Annex mtazamaji, awamu ambayo ama mashindano ambayo tayari yaling'oa nanga na bila shaka kuhusisha shule tofauti tofauti za wasichana kutoka kaunti ya Nairobi mtazamaji. Baadhi tu ya malengo ya mashindano haya mtazamaji ni kuweza kutambua vipaji vya kina dada kutoka mashinani hadi kitaifa mtazamaji, kuvipa nafasi ya kutamba na hata kuweza kuvipeleka hadi kimataifa kuchezea vilabu tofauti tofauti bwana. Mfano bora akiwemo pale Gentrix Shikangwa ambaye alitoka klabu cha Vihiga United na sasa hivi Vihiga Queens mtazamaji, na sasa hivi anacheza soka la kulipwa Ulaya mtazamaji. Na pale tutakuwa tunashuhudia basi mambo yatakuwa vipi wakati ligi sasa ya kinadada ambayo inahusisha wale chipukizi na hasa wale wazoefu inaweza kukua nchini. Tuweze kusikiza semi zake rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa ambaye aliongoza zoezi hilo na kuweza kuzungumzia soka la kinadada.
Today we are launching women football and campaigning for it in The entire country. Watoto wetu hawa mnaona hapa, 9 years, 10 years, 11 years, tunaanza kuwakuza kucheza football. Ukiwaangalia hawa watoto 12 years from today watacheza Harambee Starlets, si ndio? You will pay for Harambee Starlets, si ndio? Na muende World Cup, si ndio? So this program is so important, and I'll talk about it a little bit. One is that in this program, we will traverse the entire country. We will organize clinics for girls. We will organize tournaments in schools, in academies, in our counties, to campaign for women football, to give them balls, to show them how football is played, to train them, so that in the coming years, we can have a big pool of girls wanacheza football. So we are supporting, as FKF, we are supporting these women activities. We are doing all we can in partnership with FIFA. Today, this program, dubbed Living Football, is not just a football activity. It also goes to grow girls, to show them how to team up together, to show them how to work together, because football is a team sport. And football allows somebody to work with others and to grow. So this event allows us to nurture our girls. And the schools that are here and the teachers will be trained so that every year they can bring the girls. And as they grow, we will watch them and pick the superstars who will form the national team under 15. Tutakuwa na team ya national team under 15 ya wasichana, na hiyo team ndio itatutengezea team yetu ya future ya miaka zile zinakuja. And therefore I want to urge everyone, all stakeholders, these are the events that form our country. These are the events that are the bedrock of football in our country. And I want to ask the government and all other people, the schools, tusaidie hawa wasichana. Tufanye kazi nao, tuwapatie footballs, tuwapatie time, tuwatengezee curriculum so that wakicheza wakuwe better kuliko wale wamekuwa mbeleni. As you know, this year, the FIFA World Cup, Women World Cup is in Australia and New Zealand. Itakuwa July na August. We will watch women football across the world like never before. The last Women World Cup was in Paris. This Women World Cup itakuwa Australia na New Zealand. I also want to tell you that South Africa is bidding to host the 2027 Women World Cup pale South Africa. Na sisi kama Kenya tunawasupport to host that tournament so that wasichana wetu waende kucheza hiyo World Cup. Si wasichana wetu wataenda 2027?